Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namshukuru Mungu tena kwa ajili ya zawadi ya uhai ambao ametupatia siku ya leo tena kukutana na kushirikishana karama za rohoni. Kabla sija kushirikisha kile kitu ambacho natamani kukileta mbele yako leo, naomba tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya neema na kibali ulichonipatia na ulichotupatia watoto wako kusikia hiki ambacho umetuzawadia kukisikia siku ya leo. Ninaomba neema yako, akili zetu zikatiwe nuru na tukapate kupokea na kukifanyia kazi kila ambacho umepanga kusema nasi siku ya leo. Litukuzwe na lihimidiwe jina lako katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Mungu aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo ujumbe wangu ni mmoja tu, natamani kukushirikisha kuwa hakikisha Mungu wako anajulikana kwenye mazingira unaoishi, kwenye watu wanaokuzunguka. Hakikisha Mungu wako anajulikana kuwa ni Mungu wa namna gani, ni Mungu mwenye nguvu kiasi gani. Kwa sababu tunajua kabisa namna Mungu yuko proud na sisi inapotokea tumetembea kwenye ule mstari ambao tunastahili kutembea. Tunaona katika kile kitabu cha Ayubu vile ambavyo Mungu alikuwa proud na Ayubu. Mungu alikuwa anajivunia Ayubu kwenye matendo yake. Anafikia hatua anamwambia Shetani, hey, umetembea umemwona mtumishi wangu Ayubu. Anajivunia Ayubu, anasema umemwona mtumishi wangu Ayubu, maana hapana mtu kama yeye, hapana mkamilifu kama yeye anayeepukana na uovu. God is proud of Job. Mungu yuko anajivunia Ayubu. Na sio Ayubu tu, tunaona namna ambavyo anajivunia hata Daudi. Anasema napendezwa na moyo wa Daudi. Ndivyo Mungu alivyo. Je, Mungu kama yuko proud na sisi, anajivunia sisi, anahakikisha sisi tunajulikana na shetani, kwa sababu alivyokuwa anamwambia shetani kwamba umemwona mtumishi wangu, kuna namna alikuwa anamtambulisha kwamba Ayubu ni mtu fulani, mtu mkubwa, mtu mkamilifu, hakuna mtu kama yeye. Kwa kama Mungu anahakikisha ulimwengu wa giza unatutambua sisi ni kina nani, je, sisi tunahakikisha ulimwengu wa giza unatambua Mungu ni nani? Sio tu ulimwengu wa giza, hata watu ambao hawamjui wanatambua kuwa Mungu ni nani. Leo nataka nikuchallenge hicho kitu. Take your time, mwana wa Mungu, jiulize, Mungu wako anajulikana kwenye maisha na mazingira unaoishi? Matendo unayofanya yanaonyesha Mungu anajulikana? Tunaona namna ambavyo Shadrach, Meshach na Abednego wanafanya. Mfalme Nebukadreza anawaita, anasema sujudieni Mungu wangu. Anasema no, hatuwezi kumsujudia Mungu wako, tuna Mungu wetu. And they are proud of their God. Ukipata muda kasome katika kile kitabu cha Danieli sura ya 3, unaona mwisho Shadrach, Meshach na Abednego wanaonyesha msimamo wao kwa Mungu, wanahakikisha Mungu wao anajulikana. Wanatupiwa kwenye tanuru la moto. Mfalme Nebukadreza anachungulia, anaona no, humu ndani tumetupia watu watatu, mbona ninaona kama kuna watu wanne? Hii inatufundisha kwamba ukihakikisha Mungu wako anajulikana kwa watu, ataonekana kama mtu wanne kwenye maisha yako, kwenye biashara yako ataonekana kama mtu wanne, ataonekana kama mtu mwingine ambaye anashangaza kwao, anaonekana mtu wanne kwa mfalme Nebukadreza. Mpaka wanapotoka, hey, wanasema hawa watu mbona wametupiwa kwenye moto? Why are they okay? They are just okay. Hakuna nywele iliyoguswa na moto. Oh my God, huu moto ulikuwa ni mkali sana to the extent wale waliowashikilia Shadrach, Meshach na Abednego kuwateketeza, wao waliteketea. Why these three people wametoka wakiwa wazima? Ni kwa sababu walikuwa proud na Mungu wao, walihakikisha Mungu wao anaonekana, walihakikisha Mungu wao anajulikana. So nikuulize wewe mtu wa Mungu, unaonyesha Mungu wako, unaonyesha nguvu za Mungu wako kwa watu wanaokuzunguka, au you are hiding? Kuna wakati hata ukiwa mbele za watu huwezi kuomba, huwezi hata kusema Baba katika jina la Yesu, unaogopa, you are afraid. Ukiwa hivyo hauwezi kuona nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Tunaona Mungu anajidhihirisha pale ambapo watu wake wako tayari kumkiri mbele za watu, pale ambapo uko tayari kuonyesha nguvu zake, na yeye anadhihirika. Nampenda mtu mmoja anaitwa Elia katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18, kaisome yote, utaona namna ambavyo he was proud of his God, namna ambavyo alikuwa anajivunia yule Mungu aliye ndani yake. Anawaambia, hey, muiteni Mungu wenu, muiteni Mungu wenu, maybe atakuwa amelala au ana shughuli nyingi, hebu muiteni tena. Ni kwa sababu alikuwa na uhakika na Mungu wake. At last anakuja kusema kwamba hey, sasa ngoja mimi nifanye kitu. Yeye anatamka neno moja tu, anamuitia Mungu ajibuye kwa moto, na Mungu achelewi, anajibu. Sikia, Kiri Mungu popote, ukihakikisha Mungu anajulikana hakai kimya. Ndio sababu anaonekana kwa nguvu na anajibu kwa moto pale ambapo kila mmoja anainuka na kumkiri. So leo Mungu anasema na wewe mtu wa Mungu, hakikisha Mungu wako anajulikana. Make sure popote unapofanyia kazi, they see your God. Wanamuona Mungu wako. Popote unapofanya kazi wanamuona Mungu wako. Kwenye shughuli zako za kila siku Mungu wako anaonekana. Usimfiche Mungu wako. Unapomficha nguvu zake na yeye anatulia. Anasubiri uinuke na jina lake ulikiri, na yeye anainuka, kwa sababu ni Mungu anaitwa ni Mungu mwenye wivu. Hawezi akaacha wengine wawakili miungu yao alafu wewe umkiri yeye na asifanye kitu. No, he's not that God. Mwangalie Elia. Rudi kasoma kitabu cha Wafalme. Mwangalie Elia namna ambavyo ilikuwa. Wao wakaitia miungu yao, wakafanya kila walichokiweza, lakini yeye Elia alikuwa na utayari wa kumfanya Mungu ajulikane. He just said one word na Mungu akafanya. Kamwangalia Daudi alivyopigana na Goliati. Anamwambia Goliati kwamba wewe unanijia na silaha, mimi nakujia kwa jina la Mungu, Mungu wa majeshi. Na jiwe moja linamwangamiza Goliati. Mwana wa Mungu, unapomfanya Mungu ajulikane, hakai kimya, anainuka na kudhihirika, anainuka na kudhihirika. So kwenye maisha yako, kwenye hali yako iwayo yoyote, make sure Mungu anajulikana. Make sure, son of God, daughter of God, make sure Mungu anajulikana in whatever you are doing. Hakikisha Mungu anajulikana. Hakikisha watu wanamtambua Mungu aliye ndani yako kwa matendo, kwa ukiri na kwa maisha yako yote. Na kwa kufanya hivyo hatakaa kimya kamwe, because we know our God. Tunamjua Mungu wetu ni wa namna gani. Hakikisha Mungu wako anajulikana. Mungu akubariki sana. Amen.